Tumefika hapa katika kipindi cha The Lit tuje tuzungumze mawili matatu kuhusiana na uimbaji, lakini pia kuhusiana na kile ambacho siku ya leo tutakizungumza. Si mwingine, yeye anaitwa Magembe Daniel, unaweza kumuita hivyo, lakini anatamba na wimbo wake ambao unaitwa Waambie Wakupige Picha. Sasa nikawa najiuliza kwamba hizi picha za namna gani, lakini uzuri ni kwamba leo niko naye yeye mwenyewe na tutakuja hapa kuzungumza naye mawili matatu kwa hiki ambacho tu nimekigusia. Kama kawaida, The Lit, karibu sana mtazamaji, lakini unaweza na wewe kushare, kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwa kuuliza swali kupitia nambari hizo ambazo zinapita hapo katika runinga ya kwako, na baadaye basi tutakuja hapa kupita nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu sana kwenye kipindi cha The Lit, lakini karibu sana kwenye studio za Top TV. Unajisikiaje kwanza kufika mahali hapa?
Kwanza najisikia kuheshimika sana kwa sababu pia ni mara yangu ya kwanza kufika. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Mimi nakujua kwa jina la Magembe Daniel, lakini mtazamaji bado hakufahamu Magembe Daniel ni nani, Magembe Daniel anafanya shughuli gani, Magembe Daniel pia kipi ambacho kikubwa zaidi anakifanya. Karibu sana, mwambie mtazamaji hapo.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Magembe Daniel, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mwimbaji pia wa nyimbo za Injili. Ninashughulika na shughuli za hapa na pale, ni mjasiriamali pia, lakini huduma yangu kubwa ni uimbaji.
Mwimbaji.
Yeah.
Na uimbaji umeanza lini?
Uimbaji nimeanza mwaka 2017, nilirekodi nyimbo ya kwanza, lakini baada ya hapo nikawa nimepata changamoto za hapa na pale za kifedha, kwa hiyo nikawa nimesimama, sikuweza kurekodi tena. Yeah.
Tunafahamu upo katika huduma ya uimbaji. Wako waimbaji ambao wao wanafanya kama huduma zingine, lakini wako waimbaji ambao wanaimba kwa sababu ya kujinufaisha wenyewe au baadaye kuja kupata kitu chochote. Uko kwenye ungo gani? Uko tu kama huduma zingine au unafanya huduma kama biashara? Karibu.
Asante. Mimi ninafanya huduma kwa sababu Mungu ameweka kitu ndani, hajaweka ili nifanye biashara.
Yes.
Na Biblia inasema tumepewa bure, kwa hiyo tutoe bure.
Toeni bure.
Lakini pale inapohitajika, kwa sababu Biblia imesema pia wataendaje wasipowezeshwa.
Yes. Kuwezeshwa, yes.
Kwa hiyo si kwamba nafanya kama biashara, ila nafanya kama huduma. Kwa hiyo mtu akiguswa kwenye huduma yangu anaweza akanibariki.
Mpaka sasa una video ngapi? Tukiachana na hii.
Video ninayo moja, hii ambayo inaitwa Waambie Wakupige Picha.
Na changamoto huwa ni nini? Naona kuna waimbaji huwa wanatoa nadra nada sana video, lakini audio utakuta wanatoa nyingi. Kwamba ina maana kwamba audio ziko very cheap, video ziko juu sana.
Yeah, audio zipo angalau, lakini kwenye video ndo huwa kuna gharama. Kwa hiyo unakuta mtu anajimeki, anatoa wimbo wa kwanza, kwa hiyo hapo anatakiwa tena ajipange, kwa sababu unakuta video moja unaweza ukakuta unafanyiwa 400,000, 500,000 na kuendelea.
Na wako waimbaji ambao wanaingia kwenye tasnia hii ya uimbaji, lakini huenda kwamba yani huwa hawafiki mbali. Unakuta mtu baada ya mwaka mmoja labda ametoa nyimbo zake mbili, lakini amerudi chini, yani haendelei tena juu. Changamoto huwa ni nini hapo?
Hapa inategemea, unakuta mwingine anakata tamaa mapema, kwa sababu pia kwenye huduma inatakiwa uwe na uvumilivu. Ukikosa uvumilivu, basi unaweza ukafanya kitu cha kwanza na cha pili alafu ukawa umeacha.
Okay.
Yaani ukikosa tu neno la uvumilivu basi.
Na kwenye uimbaji wako marafiki zako wewe wamekuwa na mchango gani kwako?
Marafiki wengi nilio nao wamekuwa wakinishauri, kwa sababu pia wamekuwa wakiona kazi zangu mtandaoni, wananishauri ya kwamba endelea kujipa moyo, Mungu atakusaidia.
Okay. Kitu gani ambacho hukipendi hususan mtu ambapo anapoingilia kazi yako? Yani anaanza kuijaji kazi yako na kuizungumza wakati wewe umeshaikubali kwamba hapa niko sehemu sahihi. Ni kitu gani ambacho kinakukwaza sana?
Kitu ambacho huwa kinakera ni pale mtu pengine anakuja anaanza kuidharau kazi yako, lakini kwa hali ya kawaida, kwa sababu mimi ni mwanamuziki, huwezi kukasirika na yeye akaona, ila tu utajisikia unyonge kwa wakati huo, lakini baada ya hapo Sababu tunaye Mungu ni mwaminifu, anaweza akakupa neno la ujasiri ukajikuta tena unapata nguvu ya kuendelea mbele.
Kuna mwimbaji alishawahi kukufuata kwamba Magembe, naomba unisaidie, mimi nina kipaji cha kuimba lakini sielewi wapi naanzia, ikiwa wewe ndio umeshaanza safari hiyo muda toka 2017, alishawahi kutokea?
Yeah, ni wengi wamekuwa wakinifuata na wengine pia nimewatungia nyimbo, nimewapeleka studio, wamerekodi na nyimbo zao ziko vizuri.
Ulichukua hatua gani? Okay.
Yeah.
Uko tayari kumsaidia mtu yaani anapokuja kuomba msaada, mama mimi sina video, afu ukiangalia una video moja tu, unamshauri nini huyo kama anakuja kwako? Unajua kuna watu wengine wanaweza ukapata hiyo jaribu la mtu kuja kutaka msaada wakati mwenyewe pia una msaada. Sijui hapo utamsaidiaje?
Hapo ni kitakachotakiwa ni neno la hekima, lakini na busara.
La hekima na busara pia. Okay.
Yeah.
Magembe, mziki wa sasa hivi unaonaje? Wa Injili nauzungumzia, maana usema mziki, naweza sema Bongo Flava, mziki wa Injili unauzungumziaje? Umefika viwango gani?
Muziki wa sasa hivi umekuwa tofauti sana na wa mwanzo. Wakati wa mwanzo akina mama zetu, mfano Mchungaji Bahati Bukuku na wengine, kipindi hicho muziki ulikuwa wakiuza kwenye CD.
Sauti kidogo.
Lakini sasa hivi imekuwa changamoto sana. Kwa hiyo tunatakiwa tu ni kuangalia mtandaoni uuze, lakini pia uandae flash.
Okay.
Kwa hiyo changamoto sasa hivi zimekuwa nyingi na umekuwa mgumu, sio kama ile awali.
Kuna waimbaji wanasema kwamba sasa hivi teknolojia imebadilika, kwamba zamani walikuwa wanauza kwa kutumia mfumo wa CD. Sasa hizi watu wananyonyana kwenye maflash, kwenye vitu vingine. Nadhani hii itakuwa imepunguza ile kasi ya watu kuuza au kupata kwenye masoko kwenye nyimbo zao kuziuza kwa wingi. Hii inawezekana ikawa ni chanzo, teknolojia ambayo imebadilika sasa hizi, watu hawauzi CD kwenye nani? Amini kwenye CD nyimbo zao.
Yeah, imekuwa changamoto pia kwa sababu kipindi cha nyuma watu walikuwa wanaimba akishatoa CD. Kwa hiyo wengine walikuwa wanatembeza kwenye matoroli, wanaenda wanauza sehemu kwa sehemu. Lakini sasa hivi waimbaji wengi wanauza kwenye mtandao. Akishatoa nyimbo yake anaweka YouTube, ndo anaanza kuipromote kule na kwenye redio, anaenda kufanya interview na kadhalika. Kwa hiyo tofauti imetokea kwa namna hiyo.
Tuje sasa kwa upande wako, vipi management inasemaje? Unayo watu ambao wanakushika mkono kwenye uimbaji au ikoje hii?
Hapana, bado sijapata mtu wa kunishika mkono.
Bado hujapata.
Bado.
Okay, sawa. Na ikitokea inakuwaje?
Ikitokea namshukuru pia Mungu. Kwa sababu hii ni huduma. Akitokea mtu wa kunishika mkono namshukuru Mungu. Yeah.
Hivi kwenye uimbaji unatamani uje kumshirikisha mwimbaji gani mkubwa sana afu una enjoy, yani kwamba unatamani ulikuwa na ndoto naye toka muda mrefu sana. Fanya collab naye bwana, utafanya vizuri sana. Au mwenyewe tu unajikubali mwenyewe?
Hapana. Mimi namkubali sana Christopher Mwahangila.
Mwanjila.
Yeah. Yaani namkubali sana na nampenda toka alipoanza kutoa albamu yake ile ya Mungu ni Mungu. Na siku ambayo alikuwa anazindua na mimi nilikuwepo.
Okay.
Alizindulia Kijitonyama pale, nilikuwepo.
Ukasema hata kwa miguu mimi namfuata.
Nikasema hata kwa miguu nitamfuata.
Inawezekana tu.
Nikamfuata, nikamwona live siku hiyo anafanya uzinduzi. Basi.
Ushawahi kukata tamaa katika hii safari ya uimbaji?
Ya, ilishawahi kutokea.
Kwa nini?
Kwa sababu ya changamoto za hapa na pale. Kwa sababu hata nilipotoa nyimbo ya kwanza 2017, kuanzia hapo kwa sababu sikuwa na kazi maalum. Nilikuwa tu na kazi ndogo ndogo. Kwa hiyo nikawa nimekosa fedha. Ikabidi tu nitulie, nikakaa kwa muda mrefu. 2019 ndo nikaja tena nikaanza kurekodi sasa nyimbo
Baada ya video yako waambie wakupige picha, video gani tutarajie sasa kuipata kutoka kwako?
Sasa hivi kuna video nyingine inakuja, inasema Mungu hawezi kukuacha.
Mungu kuacha.
Hawezi kukuacha.
Mbona kama zinakaribiana hivi? Kuna kitu gani ambacho umekipitia?
Kuna nyakati zilitokea kwenye maisha yangu. Nimepita kwenye hali ngumu sana. Yaani wakati mwingine nilikuwa nikilala na njaa, na hapo nilikuwa na mke na mtoto. Sababu nilikosa hata kazi. Kaa nafanya kazi tu za kawaida, ukikutana na marafiki ambao walikuwa wanakufahamu, wanakucheka, wanakudharau, wanakuongelea maneno mengine ya Kashfa, lakini sikukata tamaa. Na wakati naendelea hivyo, Mungu akawa amenipa wimbo Waambie Wakupige Picha.
Ndio, kupiga picha.
Yeah.
Inayofuata ni
Inayofuata Mungu hawezi kukuacha.
Mungu hawezi kukuacha. Okay, sawa. Sasa tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni, labda pengine kwa yule ambaye angehitaji kukushika mkono, lakini kwa yule ambaye angehitaji pia kupata mwaliko wako, kwa yule ambaye angehitaji anahitaji kufanya collab na wewe, kuimba na wewe, labda pengine anaweza kukupata kwenye nambari zipi, kwenye social media unapatikana kwa jina gani? Karibu mshirikishe mtazamaji.
YouTube unapatikana kwa jina la Magembe Daniel, lakini hata ukiingia Facebook ukiandika Magembe Daniel unanipata. Instagram pia ukiandika Magembe Daniel unanipata. Lakini pia unaweza ukanipigia kwa namba 0655653036. Hiyo namba iko WhatsApp, lakini nyingine ni 0699270614.
Okay.
Ya, ninakuwa hewani muda wote.
La mwisho labda pengine ambapo unataka kushare na mtazamaji chochote ambacho nataka kumwambia
La mwisho, ninawapenda sana mashabiki wangu ambao mnaendelea kufuatilia kwenye akaunti yangu ya YouTube. Ninawapenda sana. Msiache kunitia moyo na Mungu awabariki.
sana. Namalizia hivyo. Anaitwa Magembe Daniel, wimbo unaitwa Waambie Wakupige Picha, na ndivyo ambavyo mawili matatu tu tumezungumza naye hapa, na kama ulivyosikia ya kwamba amepitia katika changamoto nyingi sana, amekutana na magumu sasa ambayo inawezekana kwamba na wewe sasa hivi unayapitia hayo, usikate tamaa. Leo namuona hapa ameshatoa video yake, basi bado anaendelea na kutoa video nyingine, na haswa mimi naamini ya kwamba anaelekea kuwa viwango vya juu sana, anaelekea kuwa mwimbaji mkubwa wa kimataifa. Kwa hiyo ni kile ambacho alikisubiri, kwamba anasemaga subira huvuta heri, basi ndio heri yake ndio hii ambayo yameonekana hapa. Ni matunda ambayo kiukweli kabisa huyo anapatikana kwa kujitahidi, kwa kufocus, kwa kupambana sana. Kwa hiyo ndivyo ambavyo hii leo tuko naye hapa katika studio za Top TV. Mimi naitwa Alfred Sindano. Tuwe tukasikilize wimbo wake kwa mara ya mwisho, lakini wakati huo ukimalizika tu Prince Coin basi ataendelea na zile playlist za watu ambao wameomba nyimbo katika kila ambacho amini katika zile message ambazo tulikuwa tumezisoma hapo awali. Kwa hiyo mara baada ya wimbo wake Magembe Daniel, basi playlist ile ambayo mtazamaji umeiomba itakuwa inafuata. Sisi baadaye baadaye tarejea hapa kuja kuzungumza na wewe. Usiondoke, endelea kuitazama Top TV.